Rais wa Iran Ebrahim Raisi alifariki siku ya Jumapili kwenye ajali mbaya ya ndege aina ya helikopta aliyokuwa ameabiri pamoja na waziri wake wa masuala ya nchi za kigeni na watu wengine saba. Ndege hiyo ilianguka katika eneo la milima na misitu na vifo hivyo vilithibitishwa baada ya waokoaji kuweza kupata mabaki ya ndege hiyo na kuripoti kwamba hakukuwa na ishara ya uhai katika eneo la ajali. Helikopta iliyokuwa imembeba rais ilipata ajali katika eneo la Jolfa, mashariki mwa jimbo la Azerbaijan alipokuwa akirejea Tehran baada ya shughuli ya kikazi akiwa pamoja na rais wa Azerbaijan Bwana Ilham Aliyev.
ترانزیتی وارد شمال غرب.
Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kwamba waliokuwa safarini na rais katika helikopta hiyo ni waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir-Abdollahian, gavana wa jimbo la Azerbaijan Mashariki Malek Rahmati na viongozi wengine wa ngazi za juu serikalini.
Well, we're really saddened by the unexpected, terrible death of President Raisi and the foreign minister. We have passed our condolences to the supreme leader of Iran and to the people of Iran. This is really a blow to them because he was a highly respected leader in Iran, and we got to meet him when I was deputy president on my visit to Iran, and we had really good discussions, and that laid a very good basis and foundation for the good relations between South Africa and Iran. And he also came to South Africa during the BRICS summit, and we were able to exchange a number of really good issues. And so it is a sad moment for the people of Iran and for us. The relations between South Africa and Iran are good relations.
Rais mwenye umri wa miaka 63, mwakilishi wa mirengo ya kihafidhina na yenye misimamo mikali katika siasa za Iran, amekuwa rais kwa karibu miaka 3 na alikuwa anatarajiwa kuwania tena wadhifa huo mwaka ujao. Jaji mkuu huyo wa zamani wa Iran alikuwa anatazamiwa kuchukua mahala pa Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa Iran siku za usoni. Ebrahim Raisi alizaliwa katika eneo la kaskazini mashariki mwa Iran linalokaliwa na Waislamu wa Shia na alisomea masomo ya dini ambapo alinolewa na wasomi tajika, mmoja wao akiwa Khamenei. Amekuwa mwanachama wa kundi linalofahamika kama 12 Shia Muslims ambalo linaamini kwamba maimamu walikuwa 12 baada ya kifo cha Mtume Mohammed na ambao hujitambulisha kwa kuvaa kitambaa cha rangi nyeusi kichwani sawa anachovaa Khamenei.
گره گشایی از مسائل کشور خواهند کرد.
Rais alipata tajriba kama mwendesha mashtaka kabla ya kuhamia jiji kuu la Tehran mwaka 1985 na katika jiji hilo akawa mwanachama wa kamati ya majaji ambayo ilihusika katika kusimamia utekelezaji wa adhabu ya kifo dhidi ya wafungwa wa siasa kulingana na mashirika ya haki. Mwaka 2014 alichaguliwa kama mwanasheria mkuu, wadhifa alioushikilia kwa muda wa miaka 2 na baadaye akachaguliwa kuongoza shirika la misaada la Astan Quds Razavi.
أصحاب رسانه و خبرنگاران محترم.
Alichaguliwa kuwa rais mwaka 2021 kwenye uchaguzi uliogubikwa na idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza na kupigwa marufuku kwa waniaji kadhaa. Rais ni mmoja wa viongozi ulimwenguni waliozungumza dhidi ya hatua ya Israel na kushambulia Wapalestina huko Gaza na akahimiza jamii ya kimataifa kuingilia kati. Alikuwa ameahidi kulipiza kisasi dhidi ya Israel baada ya Israel kushambulia ubalozi wa Iran nchini Syria ambapo wanajeshi saba waliuawa wakiwemo wakuu wa jeshi wawili. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.